Ambayo Mungu wetu wa mbinguni ameweza kutupatia neema yake, rehema na fadhili zake ambazo hazikomi kwetu, na hivyo tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru na kuendelea kumtumikia katika maisha yetu. Nachukua fursa hii kuweza kukukaribisha kuja kwenye kipindi chetu cha The Riser, nikiwa wako Makori Joshua, na mada yetu ya siku hii ya leo ni Hayumo Kaburini. Naam, hayumo kaburini. Tuweza kuyaangazia maandiko matakatifu na tuelewe ni nani huyu ambaye hayumo kaburini, na hivyo ikiwa hayumo kaburini ina umuhimu upi katika maisha yetu. Tutayaangazia maandiko matakatifu na kuweza kuelewa mambo haya kwa kina kabisa. Hebu na tuombe ndipo tuweze kusoma. Mfalme wetu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa fursa hii ambayo umetupa, na sasa tunaenda kusoma kutoka kwa maandiko yako matakatifu, mada yetu ikiwa ni hayumo kaburini. Roho Mtakatifu atuongoze na unene pamoja na wana wako unavyopenda. Mimi unitumie kama chombo, lakini Yesu Kristo, wengi waweze kukuona na kupitia kwa uweza wako wengi waweze kuja katika ufalme wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Hayumo kaburini. Labda umewahi kusikia ujumbe huu ya kwamba hayumo kaburini, ama labda hujasikia ujumbe wa hayumo kaburini. Sisi wote tukiwa wanadamu tunajua ya kwamba watu wanapokufa huwa wanazikwa, na wanapozikwa wanazikwa kwenye kaburi, na tuna imani ya kwamba wote waliomo makaburini wanangoja Yesu Kristo arudi, na atakaporudi atawafufua walio watakatifu kupata uzima wa milele, na walio wenye dhambi wataweza kuangamizwa kifo cha milele. Basi huyu ambaye hayumo kaburini ni nani? Ina maana ya kwamba kuna wanaokufa na kuzikwa na kisha wanatoka kaburini? Jibu tutalipata kutoka kwa maandiko matakatifu, na nilivyosema tutaweza kujua sasa umuhimu wa huyu ambaye hayumo kaburini ni upi katika maisha yangu na maisha yako. Nenda nami katika kitabu cha Luka, sura yake ni ya 24 na mstari wake ni wa 3, wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi, mstari wa 3: wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Kumbuka ya kwamba Yesu Kristo amekuja akaishi kama mwanadamu, akateswa na hata akafa kifo cha msalaba. Na alipokufa kifo cha msalaba aliweza kuzikwa kwenye kaburi. Na inapofika siku ya kwanza ya juma, wanawake akiwemo Mariamu wa Magdala wanaamka na kuenda kaburini ili kuupaka mwili wa Yesu mafuta ilivyokuwa desturi yao. Lakini Biblia Takatifu inasema hivi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Kwa hivyo tushapata dhihirisho ya kwamba kuna yule ambaye hayumo kaburini. Amekufa, amezikwa, lakini wanawake wanapoenda wanapata ya kwamba mwili wake haumo kaburini. Sasa ulienda wapi? Mstari wa 4 unasema hivi, ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu, yani wale wanawake wameingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, wale wawili wenye nguo za kumetameta wakawaambia hivi, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Yesu Kristo amekufa, amezikwa. Wanawake wameenda kutazama mwili wake na wamepata ya kwamba mwili wake haumo kaburini. Wanatokea watu wawili wenye nguo za kumetameta na wanawauliza swali, Mbona mnamtafuta aliye hai katika wafu? Sijui kama umewahi muona katika huu wakati wetu tunaoishi ambaye amekufa na akafufuka. Lakini kuna aliyekufa na akafufuliwa kupitia kwa nguvu za Mungu wa mbinguni. Swali kwako, swali kwangu. Inaweza kuwa bado unamtafuta Yesu katika wafu? Inaweza kuwa imani yako haina msingi kabisa. Inaweza kuwa majaribu yanapokusonga, inaweza kuwa changamoto zinapokusonga, huna tumaini kabisa. Basi wewe wamtafuta Yesu katika wafu. Lakini Yesu tunayemtangaza, Yesu ninayemtangaza siku hii ya leo ni Yesu aliyefufuka. Na ndiyo maana mada yetu inasema ya kwamba hayumo kaburini. Tunamwabudu Yesu Kristo aliyeteswa na kuuawa na kuzikwa, lakini akafufuka. Na kando na kufufuka, akapaa akaenda juu mbinguni. Na ya kwamba anatuandalia makao, na hivi karibuni anarudi kuchukua walio wake. Watapumzika milele na milele. Tutaishi maisha ambayo hayana machozi. Tutaishi maisha ambayo hayana shida. Tutaishi maisha ambayo hakuna kifo, hakuna kuteseka. Ni Yesu aliyefufuka. Lakini najua kuna watu ambao bado wanamtafuta Yesu Kristo katika wafu. Mimi simtafuti Yesu Kristo katika wafu. Mimi najua ya kwamba alifufuka. Najua ya kwamba alishinda mauti, na ikiwa alishinda mauti, nami nitayashinda mauti. Nami nitashinda changamoto za maisha haya. Ijapo ni mazito, ijapo ni magumu, kupitia kwa Yesu Kristo aliyeshinda, mwenzangu utayashinda. Kinachohitajika ni imani. Nenda pamoja nami kwenye kitabu cha Yohana. Yohana sura yake ni ya 11 na mstari wake ni wa 25. Yesu alikuwa na rafiki. Na Yesu alikuwa na rafiki ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Na Lazaro anakufa. Na Yesu anapata ujumbe ya kwamba Lazaro ameweza kufa. Anaitwa na dada zake wawili. Na anapoenda pale anawakuta wakiwa na huzuni sana ya kwamba mpendwa wao, ndugu yao ameweza kufa. Na kuna jambo wanalomwambia ya kwamba Yesu, ungalikuwa hapa, rafiki yako ambaye ni ndugu yetu hangeweza kufa. Kwenye maisha yako kuna mambo yamewahi kutendekea. Labda umewahi fiwa na mpendwa wako kwenye familia ama rafiki wa karibu. Umewahi patwa na jambo gumu ukashindwa kulielewa. Na kama Martha na Mariamu ukasema hivi, Mungu ulikuwa wapi haya yalipokuwa yanatendeka? Ukamuuliza Mungu maswali mengi. Ukawa na maswali mengi, mengi kwenye mawazo yako kuliko majibu. Na ukashindwa, ikiwa Mungu yupo, ikiwa Yesu Kristo yupo, na mimi najua na muamini, mbona haya yanatendeka kwenye maisha yangu? Hili fungu nalipenda. Yohana 11:25, Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa ataishi tena. Mstari wa 25, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Sijui kama una matumaini ya kwamba wapendwa wao waliolala, wapendwa wako waliolala, uliokuwa unawadhamini sana katika maisha yako, Yesu Kristo atawafufua siku ya mwisho. Sijui kama unajua ya kwamba Magumu na machungu na changamoto ambazo umezipitia katika maisha yako, machozi ambayo umeyalia katika maisha yako, Yesu Kristo atakaporejea atayafuta. Vyote ambavyo umevipoteza katika maisha yako, Yesu Kristo atakaporejea utavipata. Na tutakavyovipata Yesu Kristo atakaporejea, wapendwa, ni vya thamani kuliko vile ambavyo tunaving'ang'ania humu duniani. Hayumo kaburini. Namtangaza Yesu ambaye amefufuka. Namtangaza Yesu ambaye ameshinda mauti. Namtangaza Yesu ambaye ana uwezo wa kutupatia uzima wa milele. Walimwengu, wapendwa wetu kwa familia zetu, marafiki zetu, hata wakitupanguza machozi hayataisha. Sasa hivi ikiwa mahitaji yako ni fedha, ikiwa unaona ya kwamba ukipata fedha maisha yako yatakamilika, bado shida zitakuwapo. Maana tunaishi kwenye ulimwengu wa shida. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umelemewa na dhambi. Na wapendwa, hakuna siku ulimwengu utakuwa mahali pazuri. Lakini Yesu Kristo hayumo kaburini. Yesu Kristo anatuandalia makao. Yesu Kristo atarejea, na atakaporejea shida zote za dunia zitaisha. Nenda nami kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura yake ni ya 10, sura yake ni ya 6 na mstari wake ni wa 14. Wakorinto wa kwanza, wacha nifike pale. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 6. Tuone Paulo anaandika na kusema nini kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Paulo anaandika na kusema nini kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 6:14, Biblia Takatifu inasema hivi: naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Kama kuna vita ambavyo vimepiganwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia hii, ni vita kati ya Yesu Kristo na Shetani. Ya kwanza, Yesu akamshinda kule mbinguni, Shetani na malaika wake wakatupwa huku ulimwenguni. Ya pili, Yesu akamshinda pale msalabani. Shetani akashangilia ya kwamba amemuua Yesu Kristo. Lakini wapendwa, Yesu Kristo akafufuka. Na Yesu Kristo hayumo kaburini. Na ikiwa alishinda vita vya kaburi, ikiwa Yesu alishinda vita vya mauti, nitaendelea kutangaza ya kwamba atatushindia vita vya maisha yetu. Na Mungu aliyemfufua kwa uweza wake, wapendwa, ikiwa tutalala kama Yesu hajarudi, Mungu kwa uweza wake alivyomfufua Yesu Kristo atatufufua. Nilivyosema, kuna wengi walio na huzuni katika mioyo yao. Kuna watoto ambao wamepoteza wazazi wao. Kuna wazazi ambao wamepoteza watoto wao. Kuna bwana amepoteza bibi yake. Kuna bibi amepoteza bwana yake. Mungu katika siku ya mwisho atawafufua kupitia kwa uwezo wake. Alivyokufa huyo mpendwa wako, msaada aliyokuwa anakupa katika maisha yako ulitoweka. Mayatima wanateseka, hawana haki. Wajane hawana haki, wanateswa, wanalia usiku na mchana. Lakini Yesu Kristo hayumo kaburini. Machozi unayoyalia siku hii ya leo, Yesu Kristo anayaona. Na tumaini ni ya kwamba hatayafuta machozi. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, usitazame shida, ita jina la Yesu. Mimi ninapokuwa na shida, sipendi kuishi nikitamka shida yangu.
Huwa nawashangaa watu ambao wanashinda wakikemea shetani na kuita mapepo usiku na mchana. Ikiwa kuna mapepo, ikiwa kuna shida, wacha kushinda kuishi kwa shida. Wacha kushinda ukiishi kwa mapepo na yale yote unayoyapitia. Liite jina la Yesu. Maana Yesu Kristo hayumo kaburini, na Yesu Kristo ameshinda mara mbili, na nina uhakika ya kwamba hata siku ya mwisho atashinda na shetani atashindwa, na shida hizo zote zitashindwa. Nenda nami katika kitabu cha mwisho, fungu letu la mwisho ambalo ni Wafilipi, sura yake ni ya 2, mstari wake ni wa 9, 10 na 11. Wafilipi 2:9. Biblia Takatifu inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno. Alimuadhimisha nani? Yesu Kristo. Inaendelea ikisema hivi, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Titles zote za dunia hii, mambo ama majina makubwa ambayo watu wanaitana dunia hii, hayafikii jina la Yesu Kristo. Maana jina hili amepewa na Mungu Baba wa mbinguni. Mstari wa 10 nasema hivi, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, iwe ni wafalme, iwe ni wasomi, iwe ni watu mashuhuri wa dunia hii. Biblia Takatifu inasema ya kwamba kwa jina hili la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi. 11 inasema hivi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Hakuna jina la thamani kama la Yesu Kristo. Hakuna jina tunalofaa kuliita wakati wa shida kama jina la Yesu Kristo. Hakuna jina mtu yeyote amepewa ulimwengu huu la thamani kushinda jina la Yesu Kristo. Na nitarudia kwa kusema ya kwamba hayumo kaburini. Ameshinda mauti. Ambaye ameshinda mauti, shida zingine za maisha yetu atatushindia. Unaposongwa na shida, unaposongwa na majaribu, walimwengu wanapokudharau, walimwengu wanapokukandamiza, wakati ambapo haki haipo duniani, wanyonge wanalia, liite jina la Yesu. Tunaweza kosa kuona msaada wakati huu, maana dunia imejawa na dhambi kabisa, lakini mwishowe tutaweza kupata ushindi ambao walimwengu hawataweza kuupata na hawajawahi kuuona. Yesu Kristo hayumo kaburini, anatuandalia makao na hivi karibuni atarudi. Na vile ambavyo Yohana anaandika katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 ni ya kwamba anatazama na anaona mji Yerusalemu unashuka, ambao umeandaliwa kama bi harusi kwa ajili ya kumkuta bwana harusi, na ya kwamba machozi yatafutwa, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na huzuni, hakutakuwa na kifo katika mji wa Yerusalemu, na ya kwamba Mungu Baba ataishi na watu wake, atakuwa Mungu wao na sisi tutakuwa watu wa Mungu. Pata tumaini hili na likupe nguvu za kuendelea na safari hii. Yesu Kristo hayumo kaburini na hakika ameshinda. Wacha Mungu wetu wa mbinguni akaweze kutubariki sisi wote. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lako lihimidiwe, upewe sifa, uabudiwe. Asante kwa maisha yetu. Asante kwa mibaraka tele katika maisha haya. Asante kwa kutukomboa wanadamu baada ya kuanguka kwenye dhambi. Na asante kwa kutupatia ahadi ya kweli ya kwamba Yesu Kristo unatuandalia makao na hivi karibuni utarudi kutuchukua tulio wako. Asante Yesu Kristo kwa kushinda mauti, na asante ya kuwa haumo kaburini. Utapanguza machozi yetu. Shida, changamoto, vifo, huzuni, haki haipo tena duniani. Yote Yesu Kristo tutaweza kuyasahau. Tutaishi nawe milele. Maneno haya wacha yakuwe katika akili zetu, yanakiri upya tena katika mioyo yetu, Na yatupatie tumaini kabisa katika maisha yetu. Kuwa nasi, tubariki na utuongoze, kwani tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.